Amesimama. Amesimama kusikiliza jina lake. Amesimama kusikiliza jina lake. Amesimama kusikiliza jina lake. Wewe utafanyaje?
Tuliishi naye kama mama, kama dada, kama bibi, kama shangazi. Naamini tulimpenda, Mungu akampenda zaidi, akamwita kwake.
Lakini ni kitu gani kilichompelekea Grace afike miaka hii 88? Ni vitu gani? Manake amevuka hata ule umri ambayo Bwana aliuandikisha kwenye kwamba mwanadamu aliozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, ni miaka 70, na akiwa na nguvu ni miaka 80. Haleluya! Sasa sembuse huyu miaka 88, mwache tu aende, aende akamtumikie baba yake. Kwa hiyo ni furaha, na mama sasa wanamsindikiza. Lakini ingekuwa mbaya sana kama huyu mama Grace wa miaka 88 angeanza kumzika Aida mtoto wake, yaani angeumia sana na wala singekaa. Lakini ni heri wale wanaowazika wazazi wao. Na wakati mwingine alikuwa anazungumza, wewe kina Ngonyani, ninyi nikifa mtaniletea ng'ombe, mtachinja ng'ombe. Huyu mama ng'ombe wa kwanza hatachinja Ngonyani, tumekula. Haleluya. Ng'ombe wa pili Aida na mume wake, ng'ombe wa pili. Ng'ombe wa tatu ndugu. Haleluya, kina Lugongo na wengineo, kina Mkomola. Halafu pamoja na umaki, ng'ombe wa nne wameangushwa hapo. Mwongo mie? Alisema huyu mama, mfurahi, mle, mshibe. Sababu ilompelekea huyu mama afike miaka 88 ni moja, ni kuwa na sikio la kusikia lile neno analosema nani? Bwana Mungu. Na Bwana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Hakuna sababu nyingine. Mimi ni askofu wenu na Mungu alinikabidhi ninyi ndoko, na kupitia msiba huu wa Grace ambaye moyo wake wote aliumimina kwa nani? Kwa Bwana, mpaka kufikisha miaka 88. Heri yenu kina Sofia, mmemzika nani? Mama. Tabu hazipo tena, nashangilia na yeye anashangilia. Lakini Bwana Mungu leo anasema, mwanangu, nipe moyo.
Mwenyezi Mungu, tunakusihi umwangalie mjakazi wako Grace Albano Nkomola Nyitemba ambaye amefariki dunia hii, umjalie kuondolewa dhambi zake na kupewa masamaha na raha ya milele.
Wantu wonse senderani. Wantu wonse senderani, senderani, tumwage mama. Wantu wina Mandela. Tumwage mama.
Tungeomba Mr. Tino atangulie mbele.
Grace atalala hapa mpaka siku ya hukumu. Ndugu zangu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa.
Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu, mama yetu mpendwa Grace Albano Nkomola Nyitemba aliyefariki. Sisi tunaweka mwili wake chini ya nchi, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayobadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule awezao kuvitiisha na hata na vitu vyote chini yake.
Napenda kutembea safi salama na Yesu,
Afuate Sofia Lugongo na mume wake.
safari na Yesu aki salama na Yesu, safari na Yesu hakika, tembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda naipanda gari moshi, naenda Mombasa, ndani ya moyo wangu.
Asante.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa ajili ya shughuli ambazo zimeendelea za kuhifadhi mwili wa mama yetu mpendwa. Asiwape faraja sawa sawa na makusudi yako. Roho Mtakatifu kiwahudumia katika jina la Yesu aliye hai. Amina.
Sikilize wasifu wa marehemu Mama Grace Albano Nkomola. Mama Grace Albano Nkomola alizaliwa katika kijiji cha Mkili wilayani Nyasa mkoani Ruvuma katika familia ya watoto sita kwa Mama Elesia Ndemela na Baba Albano Nkomola. Alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1933. Alibatizwa katika kanisa la Mtakatifu Andrea Mkili na kupata sakramenti ya kipaimara katika kanisa hilo hilo la Mtakatifu Andrea Mkili. Mama Grace Nyitemba alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mkili darasa la kwanza hadi la 4 na kufanikiwa kujiunga na darasa la 5 katika shule ya Mtakatifu Mary's Liuli. Mama Grace Nyitemba aliolewa na Mwalimu Lazaro Lugongo na kufanikiwa kupata watoto 9, kati yao wanaume wawili na wanawake 7. Watoto walio hai ni wawili. Mama Nyitemba amebahatika kuwa na wajukuu 12 na vitukuu 8. Mama Grace Nyitemba alianza kuugua mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021 saa 4 asubuhi na kupelekwa katika hospitali ya Mtakatifu Ana Liuli ambako aligundulika na shinikizo la juu la damu na homa ya matumbo ya typhoid. Wauguzi na madaktari walijitahidi kumtibu na hitima saa 8 kamili usiku alitwaliwa na Bwana Kristo.
Na hapa tumefika mwisho wa tukio letu. Kama familia, kila kitu kimeshaisha siku ya leo. Kila jambo tumeshalimaliza siku ya leo.
Wantu wonse sendelani, Tumwage wewe utafanyaje? Gilesi amesimama, Amesimama kusikiliza jina lake. Amesimama kusikiliza jina lake.